Ni vipi kaum ingeweza kumfanyia mtu ambaye alikuwa amesifiwa na Mtume Muhammad kwa sifa ambazo ni dhahiri kabisa? Ni vigumu sana kuileta katika akili na kukubali kwamba yule waliokuwa wakiishi naye wakamuona akitukuzwa na Mtume Muhammad, kwamba wapo baadhi walisimama dhidi yake na wakamfanya au wakamfanyia vile walivyomfanyia katika siku hii ya Ashura, hasa katika ardhi ya Karbala. Lakini kila kitu kinakuwa na mwanzo wake na kila kitu kinakuwa na sababu zake. Ndio maana hotuba yangu imelenga kuangalia zile hatua za uozo katika mujtama zilizoanza kutokea pindi tu baada ya kufa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambazo athari hizi au matendo haya, uozo huu wa mujtama uliendelea kidogo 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 mpaka nyoyo zikaja zikawa na kutu, zikawa hazielewi tena huyu Al-Hussein ni mtu mtukufu na kwamba hawezi na haiwezekani kwa akili iliyotimamu kuja kumfanyia mambo kama haya. Imam Al-Hussein akitoka Al-Madina katika hotuba yake maarufu anasema kwamba inni lam akhruj ashran wala batilan wala batiran wala mufsidan wala dhaliman, lakini kharajtu li talabi al-islahi fi ummati jaddi, uridu an amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkar wa asiru bi sirati jaddi wa abi, kwamba sijatoka mimi kutafuta shari wala sijatoka kutafuta ubepari na ubeberu na kiburi, wala sijatoka kwenda kutafuta ufisadi, wala mimi Hussein sijatoka kuwa ni dhalimu kwenda kutafuta kumdhulumu mtu, la, lakini ninatoka kwenda kutafuta kuitengeneza, kutafuta islah ya umma wa babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lengo langu la kutoka kutafuta islah ni nini? Ninataka kuamrisha mema na kukataza mabaya. Yani lau Imam alayhi salam asingekuwa ameona uozo katika jamii, basi isingekuwa na haja yeye kutoka na kufanya qiyam dhidi ya Yazid. Mwanzo kabisa tunashuhudia kwamba baada tu ya kufa kwa Mtume Muhammad, haki zao Ahlul Bait zikaanza kuvunjwa, ukhalifa ukachukuliwa na waliokuwa hawana haki ya kuchukua, wakaitunga hadithi za kwamba Mtume amewacha kwamba watu wajichagulie khalifa. Kwa hiyo wakajichagulia. Katika hali kama hii, waliosimama kupinga dhulma kama hizi wakabandikwa majina, kama vile ambavyo sisi tunabandikwa majina kwamba wamesimama dhidi ya khalifa. Kwa hiyo kuna vita vinavyoitwa vita vya Rida kwa wale watu ambao walikuwa wamekataa kutoa zaka na khumsi kwa khalifa wa kwanza. Sababu yao ilikuwa ni nini? Sababu yao halisi ni kwamba sisi tunajua kwamba khalifa aliachwa na Mtume ni Imam Ali, na hatuwezi tukatoa khumsi zetu na zaka zetu kwa asiyekuwa khalifa wa Mtume, kwa sababu hazitoki isipokuwa zinakwenda kwa Mtume ama yule ambaye anasimama katika cheo cha Mtume, naye ni Imam Ali ibn Abi Talib. Kasemekana hawa wamekufuru, kwa hiyo wakaanza kuuliwa moja moja, na wengine waliuliwa. Watu walipoanza kuuliza, wengine wakaambiwa kwamba fulani bin fulani aliuliwa na majini. Katika purukushani kama hii hawakusalimika hata watu watakatifu. Bibi Fatima Zahra mwenyewe hakusalimika baada ya kunyang'anywa haki yake na kwenda kuidai. Mwisho wa mambo haya ilikuwa ni kifo chake cha kishahidi. Binti yake Mtume amekufa katika mikono ya wale wale watu ambao walikuwa wakisema kwamba wanapigana nyuma ya Mtume, wakidai kwamba wanampenda Mtume Muhammad. Wapo watu na hawasimami dhidi ya jambo kama hili, yanaangalia mambo haya kwa sababu wale waliokuwa wanasimama walikuwa wanafinywa, wanatulizwa. Kikaja kipindi cha khalifa wa pili, akaja naye na mambo yake mapya, akakataza kuandikwa kwa hadithi.
Akazua mambo aliyozua, akaleta uzushi katika dini, akaleta salatu khairu minan naum katika adhana ya asubuhi. Akapita huyo aliyepita, akaja khalifa wa tatu naye akaleta yake hadithi zinazoonyesha kwamba miguu katika udhuu huoshwa na haipakwi, zote zinanasibishwa kwa Uthman ibn Affan. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba yeye ndiye wa kwanza kuamrisha watu kutawadha kwa kuosha miguu. Kisha baada yake yeye akaja Imam Ali alayhi salam akijaribu kutengeneza mujtama, lakini wakasimama watu dhidi yake na hadi kupelekea Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam kuuawa kishahidi akiwa katika msikiti katika swala ya asubuhi. Mambo yakaendelea kuwa mabaya, ikawa sasa ni wajibu katika swala ya Ijumaa kulaniwa al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Yani swala haiswihi isipokuwa katika hutuba kuwe kuna sehemu ya kumlani Imam Ali ibn Abi Talib. Sheikh Abdullah Nasir anasema katika moja ya hotuba zake kwamba ukiona au ukisikia katika hotuba za ndugu zetu Masuni, mwisho mwisho wa hotuba pale ambapo pana aya ya Qur'an nasema inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha, mpaka mwisho. Sehemu hii ilikuwa ni ya laana ya Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam, lakini Umar bin Abdul Aziz alikuja akaiondoa na badala yake akaweka maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inaonyesha uozo uliokuwa katika mujtama. Baada ya hapo ikawa dini haidhihiriki tena, haujulikani Uislamu ni upi na usiokuwa Uislamu ni upi. Yani watu wamechanganya. Inasemekana kuna mmoja akaja akawaswalisha watu, Amr bin al-As, swala ya asubuhi akawapigisha raka nne, badala ya raka mbili akawapigisha raka nne. Kisha alipomaliza akawageukia akawaambia, bado najisikia nataka kuendelea na huduma, nataka kuongeza. Imewatosha am turiduna mazida? Je, mnataka niongezee? Na watu wapo msikitini. Asante. Shida iko hapa kwamba watu wapo wanaswalishwa raka nne swala ya asubuhi. Wewe hujui kwamba swala ya asubuhi na raka mbili, na ukaswali na wewe nyuma yake raka nne, kisha baadaye unakuja unamlaumu kwamba yule bwana ni chizi sana, ametuswalisha raka ngapi? Raka nne swala ya asubuhi. Huu ndio uozo ulikuwa, watu hawana jura ya kupinga mambo ambayo yanafanyika katika mujtama wa Kiislamu. Basi mambo haya yakawa yanaendelea na watu wakawa wanachezea akili hivyo hivyo na Muawiya, hadi siku nyuma kidogo alipokuwa akienda vitani Siffin, aliamrisha watu kwamba jamani, naona kufika kule vitani itakuwa ni siku ya Ijumaa na huenda tukakosa wakati wa kuswali Ijumaa, muonaje tukaiswali leo Jumatano? Na watu wakasimama wakaswali swala ya Ijumaa Jumatano. Uozo katika mujtama huu uliokuwa umetokea. Haya yote yanapelekea katika kuja kuuawa kwa mjukuu wake Mtume Muhammad al-Imam al-Hussein alayhi salam, hadi akaja akashika hatamu za uongozi ya Yazid. Hatari ilikuwa zaidi hapa. Vipi? Utakapoangalia matendo yanayotokea huku nyuma ya watu kuswalishwa raka nne swala ya subhi, ya watu kuswali swala ya Ijumaa siku ya Jumatano, angalau kuna Uislamu, angalau hawa watu wanajua kwamba kuna kitu kinachoitwa swala ya Ijumaa, angalau Amr bin al-As anajua kwamba kuna swala ya asubuhi inatakana kuswaliwa wakati huu. Sana mbali na kwamba ameswalisha raka nne, angalau. Lakini Yazid amekuja si swala wala si saum, aslan yeye anapinga asli ya Uislamu ambayo ni wahi. Hatari inakuja hapa sasa, kwamba hatuwezi tena tukasimama tukaangalia mtu ambaye Uislamu wake hauonekani akaja akaanza kututawalia mambo yetu. Imam Al-Hussein alayhi salam amemfupisha Yazid katika maneno machache sana. Alipokuwa ameambiwa kwamba mbaye akamwambia Amir kwamba baada ya mambo yao kuambia kwamba sisi ni watu wa nyumba ya Mtume na sisi ndio watu wa wahi na malaika wanakutana katika nyumba yetu na hakadha na hakadha. Mwisho akaja akasema kumsifu sasa Yazid, anasema wa Yazidu rajulun fasiqun, Yazidi ni mtu fasik, muovu, sharibul khamri, mnywaji wa pombe, mlevi. Anadhihirisha Yazid ni mlevi, anasema qatilu nafsi muharrama, yeye haogopi kuua nafsi Ambazo ni haramu kuziua. Na anasema huyu jamaa anafanya i'lan, yeye anadhihirisha maovu yake, kwamba Yazid haogopi kudhihirisha maasi, angalau wale wengine walikuwa wanajificha, lakini huyu anadhihirisha katika maasi yake. Huyu ni Yazid. Imam Hussein akasema, mithli, mfano wangu mimi Imam Hussein, la yubaya mithlahu, mfano wangu mimi siwezi nikasimama nikamkubali yeye kama kiongozi wangu. Na ndiyo maana al-Imam Hussein alayhi salam akasimama na kupigana na Yazid, akasimama na akatoa nafsi yake, na anasema katika moja ya mashairi yake kusema kwamba taraktul khalqa turran fi hawa, kwamba naombea Mwenyezi Mungu nimeacha kila kitu kwa sababu ya kutarajia, kwa sababu ya matamanio kwako wewe, kupenda wewe. Wa aitamtu al-iyal likay arak, na nimewafanya watoto wangu, familia yangu kuwa ni mayatima ili niweze kukuona wewe Mwenyezi Mungu. Amekubali. Hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni maasum lazima asimame kwenda kupigana na dhalim kama Yazid, Mwenyezi Mungu amlani. Alafu anasema lau qata'tani iraban ma mala fuadi ila siwa, na lau mimi Hussein katika ile hali ngumu aliyokuwa nayo Imam Hussein, anasema lau ningekatwa vipande vipande, wallahi moyo wangu usingemili, usingekwenda kumtamani mwingine asiyekuwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu kama huyu tunamuweka awe chini ya mtu kama Yazid, ni kitu ambacho kinakuwa hakiwezekani. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa ya al-Imam al-Hussein alayhi salam kusimama dhidi ya Yazid. Al-Imam al-Hussein katika hadithi moja ambayo inasimuliwa, sifa zake zinakuja kama hivi. Alikuja mtu akija akimuuliza al-Imam al-Hussein alayhi salam, akamwambia kaifa asbahta ya ibna rasulillah. Sikiza al-Imam al-Hussein alayhi salam alivyomjibu. Anaulizwa, umeamkaje ewe mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu? Na imam akasema asbahtu wali rabbun fawqi, nimeamka nikiwa na yaqini, nimeamka leo, nimetoka kwangu leo, nimepata uhai leo, nimeamka nikiwa na yaqini kwamba juu yangu yupo Mola, kwamba yupo Mola anatawalia mambo yangu juu yangu, yani mimi nipo chini, yeye ndio kila kitu juu yangu. Al-Imam al-Hussein alayhi salam anaulizwa salamu, aseme nimeamka vyema. Umeamkaje? Salama. Lakini anasema nimeamka nikijua kwamba yupo Mungu, yupo Mola juu yangu. Anaendelea, na nina yakini kwamba wal mautu yatlubuni, na ninajua kwamba kuna mauti yananiandama. Innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, mtakutana nayo lazima. Imama anajaribu kutufunza kwamba hizi ni katika zile asasi za dini, kwamba yeye anajua kuna Mungu na anajua kwamba ipo siku atakufa. Anaendelea kusema wanaru amami, na nikiangalia kule mbele nauona moto wa Jahannam. Anasema walhisab muhdiqun bi, na hisabu imenizunguka mimi. Imam anaendelea anasema wa ana murtahinun biamali, mimi nimefungwa, nimewekwa rahani na amali zangu. Yani mimi thamani yangu ni rahani yangu, ni amali zangu. Nikiwa muovu basi amali zangu ni hizo hizo ndio thamani yangu, nikiwa mwema ndio thamani yangu. Anasema la ajidu ma uhibbu, sipati kila ninachokitaka. Kuna vitu navitaka lakini sivipati. Wala adfa ma akra, na wala siwezi nikaviondoa mbali mbali nami vile ambavyo navichukia. Kwa nini? Fal umuri biyadi ghairi, kwa sababu mambo haya, uwezo na nguvu, uamuzi upo mikononi mwa asiyekuwa mimi. Ni nani huyu? Ni wajib taala, Mwenyezi Mungu. Anasema Imam, fa inshaa adhabani, akitaka huyo ataniadhibu, wa inshaa afa anni, na akitaka atanisamehe. Kisha akamgeukia yule bwana akamuuliza, fa ayu faqirin afqaru minni, basi ni nani nionyeshe fakiri maskini ambaye ni maskini zaidi yangu mimi Hussein? Ndipo akasema kwamba sha Allah an yarani katila wa an yarahunna sabaya, ametaka Mwenyezi Mungu kwamba anione mimi nikiwa nimeuawa kishahidi na awaone hawa wanawake kwamba wamechukuliwa kuwa ni mateka. Mfano wa mtu kama huyo anasema kwamba lau ungenikata vipande vipande, Lakini aslan moyo wangu usingekwenda kwa mwingine. Huyu ndiye mfano, ndiye Imam Hussein alayhi salam. Na mfano wa mtu kama huyu ndio ule mfano ambao unastahili khitab kutoka Qur'an kwamba ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.